Nyege nyege. Tusambuna nyege. Nyege. Kijana usiofu. Hapo ndo.
Yep, wapendwa watazamaji wa Itara TV Online, mimi ni Jidike El Kabulo Maestro kwenye Itara TV Online. Ninakuwa na msanii kwa comedy duli sana ambaye anaendelea kufanya vyema vizuri sana kila mara, na tuko katika tarafa la Uvira, jimbo la Kivu Kusini, basi ni katika mtangamano wa Itara Luvungi. AKA si mwingine tena kujitambulisha kwa majina. Mambo vipi bro?
Safi kabisa.
Unasemaje kwanza?
Safi.
Wapendwa watazamaji wa Itara TV wanapenda wajue kwamba wewe ni nani na unafanya nini zaidi sana.
Mimi kwa majina wanapenda kuniita Kesed Viva.
Yeah.
Ama kwa kifupi unaweza kusema Viva. Ya, mimi kweli mimi nafanya kazi ya comedy japokuwa sijakuwa sijajulikana zaidi, ila ndo kazi mimi ninayofanya.
Mbona unavalia kama vile mfumo hivi bwana? Unatuambiaje? Unaona unanitisha hapa, unanitisha mwenyewe hata sasa nikimbie ama nini? Tuambie basi.
Unajua hivi ndo mimi ninavyocheza hivi, unaona?
Ndo yani tuseme identity yako unatutambulisha hivyo mbele ya watu.
Hivyo kabisa.
Yaani kama vile unaiga kicheche.
Sio kumuiga. Sikia basi, unajua kila kitu inakuwa kila mtu na talent yake. Unaona bana? Sasa mimi bwana nikachagua kufanya hivi, afu na hii kitu hapa na hiki hapa.
Na mtu mwingine akiona atazani kama wewe ni mfumo vile mchai hivi, sijui unavalia ndani mairizi alafu mimi shidika ile mio.
Hamna kitu kabisa, hamna kitu.
Haya, big up sana pale watazamaji, ni Kesed Viva, Kesed Viva ambaye ni comedians ambaye anaendelea kufanya vizuri sana hapa Luvungi, akicheza comedy nzuri ambazo zinaendelea kuiti sana na bado japo hajajulikana zaidi sana, lakini bado anaendelea kutamba ili kwamba aweze kufikisha kazi zake mahali pote pale. Kesed Viva, unaweza kutuambia kidogo kuhusu kazi yako ya comedy, ni lini umeianza?
Mimi kweli kazi yangu ya comedy nimeanza kiutani utani.
Yeah.
Unajua hiyo? Ya, nimeanza kiutani utani na kusema nikwambie mwaka nadhani ilikuwa mwaka 2019.
2019.
Ya, ndio hivyo. Nikikumbuka vizuri. Tulianza tu kiutani utani hivyo, si unajua tena.
Yeah.
Kupitia mafunzo Mungu akajalia.
Na tayari umeshakuwa na video ngapi za comedy ambayo watazamaji wa Itara TV ambao wanakufuata saizi unaweza kawaambia mimi tayari nimeshakuwa na filamu kadhaa wa kadha, 2 3 4 hivi waweze kujua nao?
Sasa unajua kusema eti kwamba filamu comedy zao ninazo nyingi sana kwenye channel, yani zipo nyingi sana.
Kwenye channel yako gani?
Channel andika tu Kesed Viva bana, utanipata kama
yani kwenye YouTube mtu akiandika Kesed Viva anaweza kaona video zako, kazi zako na TikTok vile vile.
Hivyo hivyo kakaangu.
Asa ni kipi ambacho zaidi ulizamiria katika comedy? Maana wengine vijana wanafanya kazi zao binafsi wakijitegemea kupata pesa, kila siku wanaingiza 2 3 maokoto, lakini wewe unakusudia kufanya comedy, yani uwe kichekesho cha watu. Vipi? Unaona kama hiyo ni aibu?
Unajua Wanakwambia siku zote anayekata tamaa ni yule ambaye ajui anachokifanya.
yeah.
Nadhani unaona hapa nyumbani wewe mwenyewe hapa. Yaani kila kitu kuanzia sanaa, muziki ndo tunaona siku hizi unafanya nini?
Ndio unapanda.
Ndio unakuwa kama vile unapanda ila hujapanda. Unaona? Sasa nikakuja kuangalia wote walioanza, sijui kama ndo nani yule ananipotea kichwani.
Msanii anaimba?
No, comedy wa comedy wote wakalalalala, unaona? Huyu anakuja anazimika, huyu anakuja anazima. Nikasema hapana, siwezi nikaacha nini kijiji kibaki hivi. Ndio nikaona
bora naoja na kitu kipya comedy sasa.
Kabisa.
Kesed Viva Sasa unadhania ni kipi ama kitu gani kimetumana kwamba comedy ya Luvungi isiweze kupanda zaidi na wengine wakazimika?
mwenyewe. Unajua kama sisi hapa nyumbani tunafanya kazi sana zaidi hata ya Bukavu. Unaona bana. Sasa hapa nyumbani tunakuwa tunakosa wasapoti.
Wasapoti ndo hawapo.
Mtu akukusapoti baba. Unaona bana?
Yaani ukipata manager unaweza kufanya vitu vingi sana ambavyo vinaweza kashangaa hata jimbo nzima la Kivu Kusini.
Hatari sana. Yaani wanaweza wakanikimbia.
Hivi wewe na Fido nani mkali?
Mimi na Fido? Mbona Fido mtoto tu?
Fido ni mtoto.
Wao wenyewe kazi zangu wataona, waingie tu YouTube wataona na watamdharau Fido. Mimi mkali mzee.
Tumeona kwenye comedy moja ambayo umefanya eti dawa ya kula nyama, dawa ya kula nyama. Uliwaza nini kufanya hicho kitu?
Ile comedy bwana nilifanyia kuhusu watu ambao hawakuli nyama. Unaona? Unakuta mtu eti mimi sijui, eti mimi bana kula nyama bana, sijui sura itavimba. Nikasema hao watu hao inabidi nifanye hivi. Wakitaka dawa ya kula nyama waje kwangu.
Yaani ndio kiboko yao sasa.
Mimi ndo kiboko.
Unawatunza.
Watapata dawa.
Sasa bado tuko na wewe kwenye kipindi ya Onesha Talent kwenye Itara TV Online. Unaweza kaonyesha nini mashabiki saizi? Ka kitu kidogo ka comedy fulani wacheke tu saizi.
Sasa hivi Bwana mimi mambo ni mengi sana, unaona?
Unaigiza kwa kitu kamoja hivi. Igiza kidogo tu waone basi vichekesho vyako.
Nataka pesa zangu.
Sasa nani ukapata pesa zako hapa?
Nataka pesa zangu.
Ndio hivyo basi, wapendwa watazamaji, ndio Kesed Viva yule comedian mkubwa sana ambaye kwa saizi tunampigia saluti kwenye Itara nzima, yani Uvira kuna anakuambia Uvira hakuna comedian kumzidi, hapa Luvungi hakuna, Kamanyola hakuna, hata Bukavu eti Fido, hata Fido amfikii. Wewe unasemaje kwenye commentaire? Tuandikie commentaire utuambie, je, huyu kijana anaweza ama hajaweza bado? Na kipi ambacho tunataka kumshauria? Nataka pia masupporter wa manager waje ili kwamba waweze kumsukuma mbele afanye vizuri sana pa, ili kwamba na kesho yake awakilishe Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nje za nchi, East Africa Community nzima, ili kwamba sanaa ya nyumbani pia iweze kupanda mbele. Bane, tuandikie, usikose pia kusubscribe channel YouTube yetu ya Itara TV Online. Kesed Viva, ninarudi tena kwako, tuambie kidogo zaidi, matarajio yako ni gani? Nini matarajio yako katika comedy?
Matarajio bwana, matarajio ni mengi sana. Unaelewa? Matarajio ni mengi kwa sababu mimi kwenye comedy kwanza nataka nitarajie kitu. Yaani nataka kesho yake.
Yeah.
Hapa kwetu Luvungi comedy ishimame kabisa na iheshimiwe. Unaona? Hiyo ndo dhamira yangu kubwa kwa sababu hapa nyumbani nadhani wewe mwenyewe unaona.
Yeah, of course.
Vitu vipo chini sana. Usapoti ndo tunaotaka, tunalilia usapoti.
Kesed Viva, ili kwamba mtu aweze kupata support ama management. Cha kwanza hata maandiko nasema kwamba nisaidie kwanza mwenyewe afu na mimi nitakusaidia. Wewe kama kibinadamu na kijana mchapakazi, ni kazi gani ambayo unajihusisha nayo ya mikono ili kwamba kwanza upige hatua? Maana unapopiga hatua ya kwanza ya pili ndio masapota pia wanakuja. Ni kazi gani ambayo unajihusisha nayo ya mikono?
Mimi kazi ambazo mimi nafanya sio ngumu sana eti za kuniingizia pesa nyingi.
Yeah.
Kazi za kawaida kawaida tu. Unaona? Ya, mimi nafanya tu kazi za kawaida kawaida hapa hapa, naingia hapa najipiga piga, nafanya movie kama kawaida.
Na ni faida gani tayari umeshawahi pata tokea uanze? Ulisema umeanza tokea mwaka 2019. Ni faida gani umeshapata katika comedy?
Faida, unajua ukisema eti kwamba mtandaoni.
Yeah.
Mtandaoni kabisa sijakuwa na faida nyingi.
Haiingi.
Ila ukisema eti hapa kwenye makosenti labda wanapiga show wananiita, ya pale napata kidogo kidogo. Unaona bana?
Mbili tatu hivi.
Mbili tatu hivi najisaidia.
Okay.
Yeah.
Ni vizuri sana. Basi Bwana Kesed Viva, tunataka tujue, je, umeshaoa?
Mimi kuoa sijaoa, ila nina mpenzi.
Una mpenzi ambaye unampenda?
Nina mpenzi. Sio eti kumpenda, zaidi ya kumpenda.
Je, naye anakupenda?
Mimi?
Eh. Ama anakupenda tu zaidi kwa sababu wewe ni maarufu, unafanya comedy na anakupenda hivyo anakuigizia. Sababu nini mnaigiza nao pia wanakuigizia.
Unajua sasa hapo ndo utakuwa unanichanganya, ila kusema yeye kivyake ananipenda kabisa.
Ndio umejua hivyo kama anakupenda.
Kwa sababu unajua kama kila kitu kinaenda kwa nini? Kwa maonyesho. Sawa?
Asante sana. Je, bado na wazazi ambao wanakulea vizuri, ambao waliokuzaa?
Wazazi? Ndio, wazazi pia ninao, ila naishi na baba peke yake, mama hayupo.
Umeenda wapi?
Mama wameachana na baba.
Yaani kuna kwa divorce ameshaachana, akaandikiana talaka.
Ndio hivyo kabisa. Ila
Sasa kwa nini ukachagua kuishi na baba kuliko kuishi na mama?
mimi mwenyewe ndo nimetaka kwa sababu nimekomalia kwa baba. Sasa mimi mama simzoei zaidi eti mama hivi na hivi. Mimi nazoea mama wa kambo tu.
Mama wa kambo.
Yeah.
Asante sana kwa kuhitimisha kipindi chetu hiki. Nini unacho cha kuambia watazamaji wa Itara TV Online watafahamu kuhusu kipi ambacho nawaandalia kesho yake hapa hivi?
Mimi vitu ni vingi sana, kama kuhusu kazi na waandalia kazi nyingi sana. Na kitu ambacho ningetaka tu wanivumilie, wawe wavumilivu sana. Unaona? Wawe wavumilivu sana kwa sababu unajua hizi kazi zetu bwana zinakuwa zinachukua muda sana. Unaona? Kama sio wavumilivu wataanza eti ona sasa Kesed kashalala sijui hivi na hivi, kumbe ajui mimi ndo nachapa kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa mwisho basi, ni msanii gani ambao unaweza kutaka kufanya collab wa comedy?
Mimi wasanii wapo ni wengi ambao mimi nataka nifanye nao collabo, ila sasa bwana kusema ndo najipiga piga hivyo.
Unajipiga pia kwanza upate maokoto alafu ufanye nao collab.
Msanii wa kwanza ambaye mimi nataka nifanye naye comedy, naweza nikasema kama unamjua nani yule Fido.
Fido DRC.
Fido DRC. Yeah, naweza nikapenda nifanye naye kazi. Naweza nikapenda nifanye kazi na Mtumishi. Unamjua Mtumishi?
Namsikiaga.
Anaishi wapi? Bukavu. Naweza nikapenda nifanye naye kazi.
Vipi kuhusu Ugabo na Zene wapo mjini Uvira?
Yaani huyo ndo namtafuta sana. Ila sasa sio kusema eti kwamba sijampata. Mimi tumeshaongea naye na kanipatia mpango yote na mkataba. Hivi ndo namsubiri.
Namsubiri yeye tu.
Yeah.
Basi wapendwa watazamaji, kufikia hapa tuna ziada, ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Onesha Talent. Tulikuwa na msanii wa comedy ambaye ni Kesed Viva ambaye ameonyesha talent yake jinsi gani anaigizaga, na tembelea channel YouTube yake, unaandika tu Kesed Viva utampata, hata kwenye platform ya TikTok, yani platform digital zote utampata Kesed Viva akionyesha makali yake, vitu vizuri vitamu sana ambao anaendelea kuviigiza kila mara. Nikwambie tu kwamba tunapatikana ni kwenye tarafa la Uvira kwenye groupement Itara Luvungi, jimbo ni la Kivu Kusini. Mimi ni JDKL kwa niaba ya Itara TV Online. Subscribe channel yetu YouTube na TikTok kwa ajili ya kusapoti kazi zetu na pia kutuma comments na kushare na kulike ili kwamba kazi yetu iweze kusonga mbele. Sina mengi ziada, ni big salute sana na washukuru. Haya.